Naam, bila shaka basi ni wakati wa pita pita za kwangu, na kwa kiduchu tu tunapomalizia pale tupate kujua basi nilifika maeneo yepi. Nilifika katika eneo moja la kule eneo la Kasarani. Of course nilianzia Kasarani hapa jijini Nairobi, ambapo basi inasemekana kwamba kuna dada mmoja, unajua wale marafiki wamekaa marafiki kwa muda mrefu, lakini akafika mahala ambapo basi aliweza akatofautiana na rafiki yake. Unajua kina dada wawili marafiki, alafu akatofautiana, na kisa na maana ikaleta scene katika plot moja eneo la kule Kasarani. Na kashisha ilikuwa nini? Dada anampa onyo dada mwenzake, na wanaishi pale pamoja, wamekuwa wakikaa pamoja, alafu mmoja akachukua nyumba next. Kwa hivyo wanaishi tu, ni majirani, ni watu ambao wanajuana kutoka shule na kadhalika. Kwa hivyo akawa anampa onyo dada mwenzake pale ambapo wanaishi naye pale karibu jirani, akamwambia tafadhali, so and so akikuja kunitembelea usiwahi songa karibu. Kumbe anaogopa kwamba huyu mwingine ni kama ni hatari. Yeye ana mchumba, wanapanga waoane, lakini anaona ni kana kwamba huyu rafiki yake hana nia njema. Kwa hivyo akawa anamuonya, akamwambia kuanzia leo wewe ni rafiki ndio, lakini usiwahi songea rafiki yangu, Usiwahi songea mchumba wangu. Kwa hivyo anampa onyo. Sasa sijui. Naam, ninapotafakari kuhusu hilo la Kasarani, nikafika eneo la Kivaa kule Masinga. Kule Kivaa Masinga, kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi unajua wale waume ambao wako katika ndoa zao wanaishi vema, na mke wake akiangalia, tunaona ile kuangalia angalia kwa simu, unaona angalia kwa simu, akagundua kuna picha za hivi majuzi zenye mume wake alipiga na rafiki wake wa zamani. Akaanza kumuuliza, sasa hizi picha zimekuja, na ukiangalia nguo ambazo amepiga mume wake amepiga nazo ni za hivi majuzi, kumaanisha kwamba ni picha za hivi majuzi. Kwa hivyo akamuuliza kuna nini, nusura ndoa hiyo ivunjike. Na tafadhali kwa wale ambao ni waume, tafadhali, haya, uaminifu ni muhimu kuliko kuanza chwara chwara alafu mwishowe itakuharibia ndoa yako, au sio? Kwa hivyo popote pale ulipo, ndio hayo katika zile pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Nami hapa VMM kipenda Victor Mado Mandala. Naam, bila shaka nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell na moja kwa moja weka comment yako pale na Mungu akutende wema zaidi. Bila shaka ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, hapa ndio fahari ya jamii, na kama una tabia hiyo, si tabia njema, na make sure umesemezana nami pale pia kwenye mtandao wa YouTube pale. Naam, wacha tupate kuendelea hapa. Haya basi, tunapomalizia mpendwa msikilizaji, kiguzia tu jumbe chache hapa. Kuna mmoja hapa anasema vipi, asema Mado, tembea hizi hospitali za serikali hauwezi amini, chafu, vumbi, hakuna dawa, daktari wanafanya kazi na madharau, tena maji ya kunawa hakuna, ingia choo, hali huko ni mbaya zaidi. God have mercy. Helen wa Mountain View pale ndio ya kwake Helen, maoni yake. Mwingine anasema hapo hakuna kitu ya maana, wanasema ukienda kwa hosi za umma mwisho wake unaambiwa hakuna dawa, enda ukanunue. Huyo ni Lucy Nyaga, maoni yake. Mwingine anasema Festo Nyino naye anasema Viki, huyu mama amesema ukweli kabisa, bila kuwa na mtu wako au kitu, hakuna kitu utasaidiwa, utakaa sana hapo hospitalini. Mwingine hapa anasema halo Viki, hizo hosi za serikali ni bure kabisa. Haya, huyu anasema ni bure kabisa. Mimi kuna time niliendanga hosi kama nimekatwa mguu na ilikuwa inatoka damu sana, hata siku saidiwa, niliambiwa hao nimepata hapo ni watu nipange line, nikanyamaza, na saa hizo natoka damu, nikaenda private hospital na nikahudumiwa. Siku nyingine nikaenda nyingine nikapanga laini hadi okay, ujumbe wake kwamba pale hujakamilika pale, alisema alienda kwa nyingine akapanga laini. Bila shaka napomalizia pale, mpendwa msikilizaji, sijui yako ni yapi? Of course kila mmoja ana maoni yake kulingana vile mambo yalivyo. Kuna mmoja amesema alipanga laini hadi siwatambuangi. Francisca Mutindi ndiye ametuma ujumbe huu. Alafu mwingine anasema thanks for the show Helen Hugh, na mwisho pale mmoja anasema Peter Peter alifanya poa, wanaitwa boyfriend snatcher. Huyu anaitwa Helen. Helen, okay, ni kwake maoni pale. Lakini napomalizia mpendwa msikilizaji, katika swala hili ni kwamba unapata kwamba mara nyingi of course kama swala hivi vile ambavyo Daktari Oluga amesema pale ni kwamba ndio Pesa hizi kwa njia moja au nyingine zahitajika, nyingi zikipelekwa katika hospitali za umma zitaboresha hospitali. Wakati watu wengi wanapoenda katika mataifa ya nje kupata matibabu, utapata kwamba baadhi ya mataifa hayo hospitali ambazo wanaenda ni hospitali za umma. Kwa hivyo tukipata pesa nyingi zipelekwe katika hospitali za umma, itasaidia kuboresha hospitali hizo. Lakini kwa upande mwingine pia, ukiangalia sasa hivi utapata kwamba already baadhi ya hospitali ziko overwhelmed. Utapata huduma si kwamba ni mbaya kwa sababu hospitali zenyewe zina madaktari wabaya. Utapata kwamba saa zingine ni kwa sababu wamekuwa overwhelmed. Watu wamekuwa wengi. Kwa hivyo wakikuwa wengi katika hospitali hizo, utapata kwamba huduma itakuwa duni, si kwa sababu huduma madaktari hawajahitimu pale. Kwa hivyo basi nafikiria yafaa kuwe na mbinu ya kupanua kwanza, angalau kuwe na madaktari wengi zaidi, hospitali za umma ziongezeke ziwe nyingi zaidi, itasaidia zaidi ili kuweza kupata fedha hizo na ziweze kutengenezwa na ziwe bora zaidi. Kwa hivyo nia ambayo Daktari Oluga alikuwa nayo ni nia nzuri kuweza kupanua hospitali, lakini pia kwa upande mmoja practical yake inakuwa ni vigumu kidogo, kwa sababu idadi ya watu pia ikiwa kubwa zaidi, je, watafaulu? Naam. Ndio hayo tu maoni ya kwangu. Asante sana kwa kila mmoja ambaye amekuwa pamoja nami. Ikiwa basi saa 3:30 majira Afrika Mashariki, saa 4 utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza pamoja naye Hilda Rop kwenye kipindi cha Mixed Flavors. Alafu kitimia hapo saa 10 utakuwa na kina dada wawili hapa, Msilivi pamoja na Casfin kwenye Mavuno. Jioni Reverend Ndenga atakuwa papa hapa, mie hadi hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. God bless you. Tuadiane hapo kesho panapo majaliwa.
Biblia Husema Broadcasting tunasema asante sana kwa kuwa msikilizaji wetu. Endelea kutusikiliza tuzidi kubarikiwa pamoja. Hosana Macheo na Victor Mandala.